Wa hal laka ya ibnu adam min malika, e binadamu wewe una mali yako kweli? Wewe una mali yako kweli? Katika hii hadithi Mtume anasema mali yako ni vitu vitatu. Mali yako ni vitu vitatu. Illa ma akalta fa afnait, mali yako ni ile ambayo umeshakula ukashiba, hiyo ndio yako. Haya mengine umeyarundika huko, saa nyingine usiweze kuyakaribia wala kuyafikia, yatakuja kuliwa na watu wengine. Au labista fa ablait, mali yako ni vazi ulovaa ikawa kuukuu, hiyo ndio yako. Yale mengine ambayo umeyarundika kwenye kabati, saa nyingine yatakuja kuvaliwa na watu wengine, ndugu zangu, wala usiweze kuyafikia. Tena angalia mtu anapofariki, hata mwili wake haijaanza kuoshwa, mwili wake haijaanza kuvishwa sanda, watu wamejitokeza, wameanza kuitisha vitu vya mzee. Wanasema bana, miwani yake mzee ni yangu mimi bwana. Mwingine anasema ile saa yake ni yangu, mwingine anasema ile kofia yake ni yangu. Anajitokeza mjomba anasema ile kanzu yake ni yangu. Anajitokeza ami anasema ile kikoi yake ni yangu. Haujaanza kuoshwa, maana yake ilikuwa si yako hii, wewe unadhania tu si yako. Yako ni ile ulovaa mpaka ikawa kuukuu. Au tasaddaqta fa amdait, mali yako ni ile ambayo umeitolea sadaqa. Umeitolea sadaqa ukawa unangojea malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unaona mtu yeyote ambaye anayetoa sadaka katika njia moja au nyingine, ndugu yangu, siku ya Kiyama atakwenda kujuta sana kuona ile malipo ilivyokuwa kubwa kwa sadaka ndogo alotoa. Atasema ya laiti ningelijua ningetoa zaidi.